Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kuhudhuria eneo hili kuja kumpokea haji na kupata dua zake. Na nitumie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun yahdimu ma qabla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu yakifanywa yanafuta madhambi yote uliyoyafanya nyuma. Likitokea moja katika haya matatu yakafanyika, kila moja linafuta madhambi yote uliyoyafanya nyuma. Jambo la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-Islam ni mtu ambaye hakuwa katika Uislamu akaingia katika Uislamu. Kuingia kwake tu wala hahitaji kufanya istighfari. Kutoa shahada kwake kunafuta madhambi yake yote aliyoyafanya kabla hajawa Muislamu. Sehemu ya pili, al-hijra, ni kuhama, kama alivyohama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye na masahaba zake, kuhama mji wenye maasi kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutengeneza vizuri imani na kalma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakihama watu hao wanasamehewa tena madhambi yao yote, wanakwenda kuanza upya. Lakini sehemu ya tatu, haji, ni mtu aliyekwenda kuhiji. Kienda kuhiji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena hija yako ikawa mabrur, hija yako ikawa imekubalika, basi haji huyu na yeye pia anasamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya kabla hajaenda kufanyaje kuhiji. Kwa hiyo haji hapa alipo ni katika watu waliosamehewa madhambi yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie na dua zake ziwe ni mustajabu ili tusamehewe na sisi, kwa sababu yeye ana ofa ya siku 40 baada ya hija. Kwa hiyo tupo hapa tutapokea dua zake. Sahaba mmoja katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitikia hija. Wakati akiwa Maka amefanya tawafu, kamaliza zile tawafu al-qudum. Baada ya tawafu al-qudum akafanya na baadhi ya tawafu zingine. Baadaye akatoka Maka akaenda Mina. Wakati anatoka Mina kwenda Arafa, pale Mina ndio kituo cha watu wanapotoka Maka kwenda Mina ili asubuhi waamkie Arafa. Kwa hiyo wakati anatoka Mina kwenda Arafa kwenye mnyama wake akadondoka. Alipodondoka yule haji kabla hajafika Arafa akafariki. Alipofariki Mtume akampa taarifa, haji fulani alipofika hapa wakati anakuja Arafa amedondoka, nini tufanye ya Rasulullah? Mtume akamuuliza amefariki? Akasema amefariki. Mtume akasema muosheni, mkisha muosha mumvike sanda, mkisha mvika sanda, wala tughamiru ra'sahu, msikifunike kichwa chake, msikifunike, muosheni, mkisha muosha mumvike zile nguo zake ziishie kwenye shingo lake. Wala tughamiru ra'sahu, msikifunike kichwa chake. Fa innahu ya'ti yawma alqiyamati mulabia, atakuja siku ya kiyama huyo akiitika labbaik Allahumma labbaik. Yeye atakuja anaitika sasa kama anakuja kuhiji tena. Kwa hiyo haji ni mtu mwenye thamani kubwa. Hata ukifa tu hujamaliza hija yako, unaonekana siku ya kiyama utakuja unaitika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.